Naam, karibu mtazamaji, ikiwa sasa hivi ni saa 5 dakika ni 11 saa zetu za Afrika Mashariki. Tunaenda katika upande wa pili wa kuzungumzia maswala ambayo yanaendelea hivi sasa katika ujenzi wa taifa. Na nitakuwa na ndugu zangu studioni tukiweza kuchambua tu baadhi ya maswala ambayo yamekuwa gumzo sana katika harakati za serikali iliyo madarakani kufanikisha ahadi ilizoweka na pia vile vile baadhi ya wale ambao katika upinzani kuweza kurekebisha pale ambapo wanaimani kwamba serikali haijafanya sawa. Mwakilishi wadi wa Lwandanyi Tony Baraza, karibu sana katika studio zetu hapa siku ya leo. Wakili Kubo Alex Mwakichango pia vile vile asante sana na kufika katika studio zetu. Naibu afisa mkuu Inuka Kenya ni Sisi, ndugu yangu Kawive Wambua, shukran sana pia vile vile kuja katika studioni. Najua ningewapa nafasi mzungumze, mngeyazungumzia mengi, lakini tumechagua baadhi kwa sababu yale ambayo yana uzito katika siku ya leo. Lakini kwanza kabisa tuanze na kauli ambayo iliweza kutoka kinywani mwa Rais Daktari William Samoei Ruto na naibu wake Bwana Rigathi Gachagua.
I will lead by example. On Thursday this coming week at 2:15, I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Mimi mwenyewe ndio nitaongoza because sasa unajua sasa si ametuuliza. Sasa tuko tayari, mimi ndio nitaongoza kwa executive. Huyo judge through corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Against the rules of evidence, where he who alleges must prove. We made an application to cross-examine the investigator, akakataa kwa sababu anajua there is no case na evidence tuko nayo vile ilifanyika. So 2:15 on Thursday, my lawyers are preparing, mimi mwenyewe, because he has challenged us. I think now tufanye kazi sasa.
And we are going to deal firmly with those who want to go and hide behind the independence of the judiciary so that they can sabotage the development of Kenya, so that they can continue to benefit from NHIF where they are siphoning money.
Bila shaka nafikiri nimeweza kuzisikia zile kauli, na ukiangalia kuna neno nasema kwamba ametumia naibu wa rais kwamba because they have challenged us, na inaonekana kwamba tayari tumeanza ile kuotesheana vidole kati ya ile asasi ya mahakama na hii iliyo katika serikali kuu. Je, kwako kama mwakilishi wadi kuhusiana na yale ambayo ameweza kuendelea, tumeona kwamba sasa hivi kuna kama mvutano katika taasisi hizi mbili ambazo ni muhimu sana katika ustawi wa taifa letu la Kenya. Tuko sawa ama tuko sawa, Tony?
Nashukuru kwanza kwa kipindi, na pili, kama Wakenya, katiba ya 2010 ambayo inatupatia separation of powers, mimi naomba kwamba kama taifa tujue kwamba kuna shida ndiyo, lakini kuna separation of powers. Ukiangalia katika articles chapter 8, 9 and 10 inapatia executive kufanya kazi kwa mpaka fulani, na pia inapatia judiciary independence zake na mpaka fulani. Kile mimi naomba, mara nyingi Waswahili husema fahari wawili wakipigana nyasi ndio unaumia. Hapa sisi nyasi ni wananchi wa kawaida. Mimi naomba kwamba tukizingatia katiba ya Kenya, kwa sababu Rashid, ukiangalia article 129 inasema the executive powers of executive derived from the people, kumaanisha a common goal here is mwananchi wa kawaida. Ukiangalia article 159 inasema judiciary executive powers also derived from the people. Hapa sasa common agenda ni mwananchi. So tofauti executive, kama tutazingatia kikatiba kikamilifu na kila sehemu ishike laini yake, kwa sababu we have responsibilities kama executive na kuna responsibilities kama judiciary. Kukiwa na tofauti yoyote, hawa ni viongozi.
Tusitupiane maneno katika umati, wacha tuende nyuma ya tent ama kwa boardroom because they are leaders. Mumepewa nafasi ya kuwakilisha wananchi kama judiciary, mumepewa nafasi kuwakilisha wananchi kama executive under the constitution. So tukianza kujibishana sisi wenyewe, mtu wa kawaida mwananchi ndiye anaumia.
Na nitamleta wakili Kubwa Alex Mwakideu kwa sababu hapa ni mjadala mzito sana, kwa sababu pia wale ambao wanashutuma zao ambao wanasema kwamba kwa kiasi fulani wanaziamini kwamba hata katika hiyo asasi muhimu ya mahakama wapo wale ambao sio wazuri, wapo wale ambao watekelezi majukumu yao kikamilifu. Nafikiri umeweza kuona watu wakirushiana maneno katika mitandao ya kijamii na wengine kutamka wazi kwamba mkiwa vizuri tutawasifia, mkiteleza tutawakashifu, na wakati tukiwasifia mkitupigia makofi pia tukiwakashifu msitukasirikie, lakini angalieni makosa yako wapi. Je, kwa viongozi walio madarakani wana kila haki ya yale ambao wanaleta kama lawama kwa asasi ya mahakama?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, ningependa kumkosoa ndugu yangu hapa kwamba maneno ya mahakama hayawezi tatuliwa nyuma ya hema yoyote ama kwenye boardroom. Ukiangalia alivyotaja kipengele cha 159 kinasema kwamba nguvu ya mahakama kufanya kazi inatoka kwa wananchi wa Kenya. Naam, hicho ndio kitu cha kwanza. Ukiendelea mbele, kipengele cha 160 kinasema kwamba mahakama inafanya kazi ifanye kazi bila kusurutishwa na mtu yeyote ama kama ni wanasiasa ama mtu yeyote vile. Wafanye kazi hiyo ni independence of the judiciary. Mambo tunayoona sasa ni kwamba rais ameona kwamba ni mahakama ambayo inayezuia mikakati yake kuendelea. Mahakama haifuatilii manifesto ya Kenya Kwanza. Ukipelekea kesi kwa jaji, hatajiuliza kwamba hiyo ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, hatajiuliza kwamba executive walifanya decision yoyote ama nini. Ataangalia kesi ambayo iko mbele yake. Kwa hivyo kama kesi iko mbele yake, na kwa mfano sheria inasema kwamba lazima kukuwe na public participation na serikali haikufanya public participation, mbona wanataka mahakama ifunge macho wakubali hiyo maneno yao iendelee? Na kwa sababu na pia hawakufuata sheria. Mahakama inafuata sheria, mahakama inafuata katiba, na katiba inasema mahakama ifuate vitu viwili peke yake, katiba ya nchi na masheria yote. Kwa hivyo ukipelekea jaji kesi, kama kesi inasema kwa mfano inasurutisha serikali kwamba hawakufanya kitu fulani, kwa mfano public participation. Hii serikali imekuwa na shida moja, hawafanyi public participation sana. Wanataka mambo yaende haraka haraka. Nitakupa mfano. Ukiangalia vile walikuwa wanafanya privatization. Walifanya amendment ya sheria, wakatoa ile ilikuwa inasema kwamba lazima iende bungeni, wakaifanya kwamba executive inaweza fanya yote iende hivyo hivyo. Kwa hivyo ukiangalia hiyo pia wamepelekwa kotini na kumekuwa na injunction. Kwa sababu gani? Hawakufuata sheria. Kwa hivyo wameona kwamba kitu rais anasupposed kufanya ni kwamba afuate maagizo.
Na je, kuna picha inajitokeza ya kwamba labda pengine asasi ya mahakama
Ndio.
madai ama kimtazamo kwamba labda inahujumu jitihada ambazo serikali inaweka katika kuweza
La hasha, la hasha. Kama ingekuwa hivyo, mahakama wanapokea kesi. Naam, wanapokea kesi. Kwa mfano wewe Rashid mwenyewe unasema kwa mfano kuna kitu ambacho kimefanyika ambacho hakijafuata kanuni za sheria. Kwa hivyo unaenda kotini. Ukienda kotini unamwambia jaji kwamba hawajafuata kanuni za sheria, hawajafanya public participation. Ule jaji akiangalia evidence yako kweli hawajafanya hivyo. Jaji ameambiwa na sheria na katiba lazima public participation ifanywe. Kwa hivyo unataka ule jaji afanye nini? Kwa sababu ni kitu cha serikali, afunge macho yake na aache ipite. Si hivyo. Kwa sababu yule jaji pia atashtakiwa na mimi na wewe kwamba hii kesi ilikuja mbele yako, ulifunga macho yako ukawacha serikali, ukapatia serikali kipaumbele. Naam. Kwa hivyo mimi nitaenda kwa Judicial Service Commission, ni file petition, na pia huyo huyo rais ambayo ulikuwa unampendekeza ndio ataform tribunal kufanya nini? Nikutoe, kwa sababu you have acted contrary to the law. Kwa hivyo majaji lazima wafuate sheria na wafuate katiba na sheria. Mambo mengine wanasiasa hawasikii. Kuna kitu wanasheria tunasema kwamba koti haina masikio, koti haina macho. Ukienda pale huwezi ambia jaji kwamba Rashid alisema kwa habari jana usiku hivi na vile. Na Jaji anaangalia evidence ambayo anapewa na mawakili. Kwa hivyo kitu ambayo rais anastahili kufuata ni kwamba atumie afisi ya Attorney General sana. Waona? Pia unavyokumbuka Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na hiyo shida alipokuwa akianza, lakini alipokuwa akiendelea unaona alikuwa anafuata hizo advisories zake. Rais pia ako na mawakili wake State House, mbona asiwatumie? Naam.
Seme kitu, kauli nzito kabisa ndakuleta. Kawive Wambua anasema kwamba isifike mahali tukaona kama ambaye labda pengine ya asasi ya mahakama inahujumu utendakazi wa serikali ama inakwamisha miradi inayoendelea. Pia ni vyema sana kabla haya masuala yafanyiwe kazi, pia wale watu ambao wameweza kuzunguka rais na pia mwanasheria mkuu wawe ni nguzo muhimu kuepuka haya masuala kugonga mwamba anapokuwa amefikishwa mahakamani. Lakini kuna hoja ameweza kujitokeza kama msikia naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua akisema kwamba ikiwa kweli tunaangalia makosa ambayo serikali imeweza kuyafanya, pia sisi tutaangalia makosa ambayo baadhi ya majaji waliweza kuyafanya. Mfano akichukua kama kesi yake mwenyewe, kama mimi niliambiwa kwamba sina kosa na wakati nyuma niliweza kuhangaishwa, basi ni fursa pia yule jaji ambaye alikuwa anahusika na kesi ile na pia aandamwe. Kwa hiyo kama ni haki iwe ni msumeno, tukate mbele na nyuma. Je, tunaelekea mahali pasawa ama tuna kila sababu ya kuamka na kuangalia wapi tunakosea?
Kwanza asante sana. Matamshi ambayo tumeyaona hapa sasa hivi ukiyafuata vizuri yalitoka si wiki mbili tatu zilizopita, wakati watu walienda kotini wakasema sheria ya kutoza kodi, sheria ya affordable housing, hizo sheria zinatekelezwa kwa njia ambayo haifuati kanuni za kikatiba. Hapo ndio ilianza. Unakumbuka rais akisimama akisema kwamba yeye alipewa vitu mbili, katiba na sword. Na kwamba atatumia huu upanga kukata mtu ambaye atasimama asimamishe kazi ya kiserikali. Kazi ya kiserikali si ya rais, si ya Ruto. Kazi ya kiserikali ni ya wananchi. Hii ni nchi yetu, ni yetu sisi wote. Kwa hivyo kama kuna njia ambazo ama kanuni lazima zifuatwe, lazima zifuatwe, na utakuwa na nguvu, basi kwa sababu uko na nguvu, uko na upanga, tunyamaze ama utukate. Unakumbuka bwana mmoja alienda, nafikiri ni Omtata, alienda polisi kuripoti kesi hiyo, hakukubaliwa kuandikisha statement. Lakini sasa tukirudi kwa swala ambalo tunazungumzia ni kwamba serikali iko na asasi tatu. Kuna koti, kuna executive ambayo ni ofisi ya rais, na kuna ofisi ya legislators ama National Assembly. Hizi asasi tatu za kiserikali ziko na uwepo katika katiba, na hakuna asasi moja inaweza simama iseme ile ingine haitafanya kazi. Zimewekwa hivyo kwa nini? Kwa sababu zinafaa kufanya kazi kwa pamoja na kuchunga maslahi ya mwananchi. Ni vizuri tuweze kutambua kwamba vinara wanaoongoza asasi hizo kama vile Martha Koome kwa upande wa judiciary, kama vile Rais Ruto kwa upande wa executive, na kama vile maspika wa bunge zote mbili, wana jukumu ya kujua kwamba ni wao wanabeba uzito wa kila asasi mikononi mwao. Kwa hivyo mmoja wao akisimama a threaten ama atishie asasi nyingine, inamaanisha kwamba yeye mwenyewe kama mtendakazi hajawajibika kisheria, kwa sababu wako na responsibility ya kuhakikisha kwamba asasi hizi zimefanya kazi kwa njia iliyo sahihi, kwa njia inayofuata katiba. Kwa hivyo kwanza lazima tuwakosoe rais na deputy wake wakisema kama ni wao watakuwa wanaongoza vita dhidi ya judiciary, inamaanisha kwamba kuna kasoro na lazima kasoro hiyo tuiseme, na lazima wao wenyewe warekebishe kasoro hiyo. Kwa hivyo hata Bwana Rigathi akisema kwamba kesi yake iliamuliwa vibaya, unajua hapo kuna conflict of interest. Yeye mwenyewe binafsi ni kesi yake na anaichukua kama, sasa anachukua kama nani? Kama Rigathi Gachagua ama kama deputy president? Na amesema kwamba ataongoza katika executive. Hiyo ni kutoa uamuzi kwamba executive iko tayari kumaliza judiciary, ndio wasikuwe na mtu anawasimamisha, mtu anawauliza maswali, ndio ikuwe sasa ni wao wakisema affordable houses ijengwe, kila mtu anajenga affordable houses. Tukisema tunaenda hivi, wakisema tunaenda hivi, Kenya yote inaenda hivyo. Kwa hivyo serikali lazima tujue kwamba hata wale wako mamlakani saa hii Hawatakaa hapo milele. Kuna wakati watatoka, kuna wakati watakuwa hiyo mamlaka hawana. Kwa hivyo wakati walionayo saa hii ni vizuri wajue kwamba sheria itawalinda leo na itawalinda kesho.
Pasipokuwa Marekani, nataka kupata kauli moja ambayo asubuhi ilikuwa tunazungumza kipindi, tunaweza kusikia kiongozi wetu Gladys Boss Shollei alikuwa nataka tuweze kuisikiza kwa makini sana, tuweze kuangalia wana ujumbe, wana hoja, wana kila sababu ya kusema wanachokisema, kwa sababu alichokizungumza kiupande wake ni kizito, na kama ni ukweli basi tuna kila sababu upande mwingine kuweza kujirekebisha.
I want the judges to know, have they read the United Nations Convention on Social and Economic Rights, which we domesticated in 2010 in our constitution under Article 43? We are required as a state, na kisema the constitution inasema state must provide those things. The state ni judiciary, legislature na executive. So sijui hawa majaji wanaishi kwa manyumba zao hawajui kwamba wananchi wako na shida. And in fact, mimi nataka kuuliza hawa majudges, si mnakuanga na budget, mnapewa pesa na serikali kupata medical care enye muna amulipi kitu yoyote, hata mnaweza kupelekwa ng'ambo kupewa matibabu. So maybe hawa majudges wanaishi kwa hiyo manyumba zao hawajui kwamba wananchi wako na shida. So in fact, I'm telling the judges, in fact we should remove the medical care budget that you have, ndio muende Kenyatta Hospital kama wananchi wengine. And also majudges hawa wenye walikuwa wanapatiana hiyo uamuzi, mtu kama Justice Majanja. Justice Majanja aliingia judiciary akiwa 40 years old, which means alipata 30 million shillings mortgage from government enye sisi tunalipa kama wananchi, na akaweza analipa hiyo for the next 30 years. So yeye ako na nyumba, hataki wananchi wengine wapate manyumba? Kwani yeye ndio special? No, we have to call them out.
Ili sitalipeleka kwa Tony, nitalileta kwako.
Kwanza nadhani nikiweza kutumia majina ambayo huwa wanatumia, wingu nyeusi limetanda Kenya. Ukiona kama Boss Shollei mwenyewe ni wakili, na pia Boss Shollei ndo alikuwa Registrar of the Judiciary wa kwanza. Na yeye mwenyewe ndo alikuwa anapigania haya maneno ambayo saa hii anaambia majaji, anawatishia majaji kwamba atatoa. Ni kitu cha huzuni sana. Kitu ambapo nataka kusema kwamba mambo ya ukitaka kumshurutisha jaji, kwa mfano uko na shida na jaji fulani, sheria tayari iko. Kuna bodi ambayo ni independent inaitwa Judicial Service Commission. Unakumbuka hivi hivi karibuni mambo ya Justice Chitembwe. Vile Sonko alivyomshtaki Justice Chitembwe, kwanza alipeleka petition mbele ya Judicial Service Commission. Naam, wakafanya uchunguzi wao, wakathibitisha kwamba Justice Chitembwe ako na kesi la kujibu. Wakafanya nini hapo hapo? Wakamwandikia rais, wakaambia rais, tumefanya uchunguzi na tunadhani kama Judicial Service Commission tunadhani Justice Chitembwe ako na kesi ya kujibu. Kwa hivyo tunakuomba vile kanuni za katiba zinasema, compose body fulani, jopo iweze kufanya uchunguzi zaidi. Rais Ruto alifanya nini alipoingia? Akatekeleza hiyo. Jopo ambayo sasa ilikuwa inaongozwa na jaji wa Court of Appeal, nakumbuka Justice Mumbi Ngugi alikuwa hapo na wengineo, wakasema kwamba kweli amekosea. Kwa hivyo afanye nini? Aondolewe. Kama Rais Ruto na Rigathi Gachagua na hao wengine wa Kenya Kwanza wanajua majaji ambao wanafanya ufisadi, wanajua majaji ambao wanachukua pesa, kama ni jaji ama ni magistrate, kuna sheria. Hakuna kitu kwa Kiingereza tunasema preferential treatment. Kama ni rais na yeye mwenyewe Rais Ruto anasema kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa na kesi kama Mkenya, si kama rais, kama Mkenya, na nadhani ilitekelezwa vibaya. Kuna watu walilipwa ama yule jaji hakuangalia kanuni za sheria, kwa sababu pia hata kuangalia kanuni ya sheria unaweza kwenda na ufanye complaint, si mambo ya corruption peke yake. Kwa hivyo kitu afanye, aende tu apeleke petition, si lazima kwenda na watu wengi ati unasema lazima ati watu wakuwe na wewe pale kotini. La, kuna kanuni ambazo zimetekelezwa. Hii yote Rashid, mimi naona kwamba wanajaribu kuwatishia majaji.
Na kwamba sasa hivi tunaona mambo ya housing, mambo ya NHIF na mambo mengine, labda kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja huko mbele na wanajua vizuri sana majaji watasimamisha. Kwa hivyo saa hii wanajaribu kuwatishia kana kwamba kesho kama kuna kitu chochote cha serikali ambacho mtu amepeleka kotini, jaji atakumbuka kwamba akijaribu kukataza.
Kwa hiyo wakili, nitakuuliza swali moja la maana yake unapozungumza kwamba unadhani kwamba ikiendelea sana hii shinikizo inaweza ikatoa uhuru ukaondoa uhuru wa mahakama katika kufanya maamuzi yake
Naam. Kabisa. Kwa mfano kitu ambacho Rigathi Gachagua
ama labda wanasema hivi ndio ule uhuru wa mahakama msiutumie vibaya, kwa sababu hapa ni mara mbili. Aidha matamshi haya labda una hofu ya kwamba huenda yakaathiri uhuru wa mahakama, ama labda pengine matamshi haya huenda yakawafanya kwamba mna uhuru wa mahakama lakini fuateni sheria.
La hasha, la hasha.
Nitaka utafakari hilo wakili Kubwa Mwakitako, na pia vile vile naona kwamba ndugu yangu Kawivu ambao atakuchangia, mtakuja kuchangia nyote baada ya muda usio kwa mrefu. Nafikiri ni uzi mwembamba sana. Kuna wengine wanasema kwamba ikiendelea hivi huenda ikaathiri sana uhuru wa mahakama, na mahakama inataka iachiwe uhuru wake wa kuamua kwa mujibu wa sheria. Na nasema kwamba ikifanyika hivi pia tutakuwa tunawaambia kwamba japo mna uhuru lakini msitumie uhuru huo ndivyo sivyo kwa kuwakandamiza wale ambao mnataka kuwakandamiza. Tarudi na mengi baada ya muda usio kwa mrefu.